Mimi ni mwinjilisti Nzeyimana Goreti, natokea Burundi, Bujumbura.
Ndio.
Nataka kumshukuru Mungu kwa matendo makuu amenitendea. Vifungo vingi amenifungua, lakini nataka niseme pointi mbili tu. Mimi nilikuwa na roho ya mauti. Hiyo wakati kazi ilikuwa imenituma kwenye mkoa mwingine, kufika kule nikataka kufa. Nikasikia afya inaenda kabisa. Ile wakati nikaangalia nisifanye nini Mungu, nikakosa. Nikasema acha nifungue kwenye YouTube niangalie kama kuna mtumishi fulani anaweza nisaidia maombi, juu nilikuwa nasikia kifo kimekaribia.
Kwa hiyo ukafungua ukapata nani?
Nikafungua nikampata mtumishi Bishop Elibariki Sumbe.
Haya.
Ilikuwa kwenye mazingira tata, waliniambia kama hampendi kurusha vipindi vya vile vya Ijumaa kwenye zoni.
Sawa.
Nilikuta ni zoni ya tarehe 21, 25 mwezi wa 11 mwaka jana.
Sawa.
Nikakuta hiyo clip iko inapita.
Sawa.
Ulikuwa unakemea roho ya mauti, nami nikaomba pamoja na nyinyi pale pale, nikasikia kile kivuli cha mauti kinaondoka.
Kikaondoka kwa njia ya mtandao.
Kikaondoka kabisa kwa njia ya mtandao.
Mpe Yesu wetu makofi ya kutosha aponyaye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu alikuondolea mauti tangu kipindi hiyo ukawa salama.
Ndiyo, nikawa salama. Na nikasema kwa haya nimeona, nikafanya magano mpya ya kumtumikia Mungu.
Oh.
Na niko mtumishi, niko mama kiongozi wa wengine wa mama, lakini nikaanza kushota maji, nikaenda kutengeneza mkanisa ili nimshukuru Mungu kwa kuwa ameondoa hiyo mauti.
Amen. Amen.
Ya pili, nilikuwa na roho ya hofu.
Ndio.
Sijui mtu mwenyewe hayapitia hiyo njia hawezi nisikia. Ilikuwa ni kama hofu ya mauti. Wakati nilikuwa nasoma, niliwahi kwamba Mungu niue nife nitoke. Juu nilikuwa na akili masomoni, lakini kusema niseme vilikuwa vinanishinda. Natetemeka, natetemeka, nasikia mpaka hasira ya ndani, naomba Mungu nife. Hiyo roho ya hofu ikanizingira, yani nafsi nikasikia imewekwa mahali, nimefunganiwa mahali. Nilipata kazi wakati watumishi wako kazini, kuna wakati wanakupa ruhusu naenda nje ya nchi, unapanda ndege.
Ndio.
Hiyo wakati mimi kujaliwa hiyo ni mara ngapi nimejaliwa, lakini ile kwenda nikaenda kama mtu alishakufa. Niko juu kule kwenye anga, nakamata hivi ndege sianguke, na niko kule juu
Kama unaisaidia vile, kama unaisaidia.
kama naisaidia.
Haya.
Naenda moyo ulishakufa,
Sasa mwisho imekuwaje kwa ajili ya muda wetu?
narudi mtu moyo ulishakufa. Hivi nimefunguliwa, niko hai.
Uko hai.
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante.
Asante sana.